Tunaposema ukomavu katika vita, namaanisha kwamba kitu kinachoitwa vita kipo. Vita ni kitu ambacho kinakuwa, naweza nikachukua mfano. Naposema mtu fulani au taifa fulani lina vita, ni upinzani kati ya watu wawili, baina ya watu wawili au taifa na taifa. Wanaposema kuna vita kati ya taifa fulani, yani wale watu wanapingana, na kama wanapingana basi imesababisha waanzishe vita, ugomvi, ili kupigana sasa. Na kawaida ya vita huwa lazima awepo anayeshinda na anayeshindwa, na inategemea uwezo wa silaha alizonazo adui wa mwenzake. Sasa sisi tujifunze katika roho kwamba kanisa la Mungu ambalo limeokoka au limeokolewa, naposema kanisa, nasimama kama mtu aliyeokoka, aliyeamua kuokoka, kukubali kuingia katika ufalme wa kimungu. Kuna falme mbili zinazopingana kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru, ambao sasa mimi na wewe tumeingia katika ufalme huo wa nuru. Tulitoka katika falme za giza, falme ambayo ilikuwa imetukamata. Kila mmoja hapa akitaka kutoa ushuhuda wake namna jinsi shetani alivyokuwa amemkamata na jinsi alivyokuwa anamtumikisha. Wengine watashika midomo na kushangaa kwa sababu yako mambo ya ajabu ambayo shetani alitutumikisha, tukatembea katika hayo, na kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kutoka kwa akili zetu, tukakubali kuwa watumwa wa Ibilisi. Lakini neema ya Mungu ilipokuja kwetu, neema ya wokovu, tukatolewa na Mungu katika mikono mwa adui ambaye ni shetani, tukaingizwa katika ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu ni ufalme hakika, ufalme imara, ufalme ambao hautetemeshwi na ufalme wa giza. Hebu piga makofi kwa ajili ya neno hilo. Ni ufalme ambao uliamriwa na Mungu mwenyewe uwepo na ujengwe na uimarishwe pale alipomtuma Yesu akaja duniani, wakati ulimwengu umeharibika, wanadamu wameharibika, wamekamatwa na shetani. Mungu alipotazama, huruma zake zikaja kwamba kwa kweli, kwa sababu ya Ibilisi ameharibika na amewateka wengi, amewapa magonjwa, amewapa shida, anawatumikisha katika utumwa wake. Lazima nimpeleke mkombozi atakaye kwenda kuwatoa watu wangu mikononi mwake, alafu awahamishe, awaingize katika ufalme ulio bora, ulio imara, ufalme ulio na silaha za kutosha, ili watu hao wapambane na Ibilisi, hatimaye wapatikane kuwa washindi, na siku ya mwisho waurithi ufalme wa Mungu ambao hauharibiki. Hebu piga makofi tena kwa sababu ya Yesu huyu. Kwa hiyo tumehamishwa katika ufalme wa giza, tumeletwa katika ufalme wa nuru, lakini sio basi imetosha, kwa sababu bado tupo duniani kama kanisa, tupo katika uwanja wa vita. Sasa inategemea ushindi wa mtu upo mikononi mwake, ushindi wa kanisa upo mikononi mwake.
La Ibilisi na yeye amepanga vita kushindana na kanisa. Na mtu wa kwanza wa kuanzisha vita pia ni Ibilisi. Alipoamua kuanzisha vita, Mungu kwa sababu ni Bwana wa vita akasema, niko tayari kupigana na wewe maadamu wewe ndiye nilikuumba na umeshaasi, lakini ufalme wangu una nguvu kuliko wewe. Ufalme wa Mungu ameuweka ndani ya watu waliookoka. Kwa hiyo ndivyo ulivyo, yani ulivyo ndani, hata nje utakuwa hivyo. Ndani kama unashinda, hata vita vya nje utashinda. Sema amen, haleluya. Sasa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 10, mstari wa 7, hebu tuone maandiko haya ya utangulizi. Kama kuna mtu atafika, labda pengine anaweza kusoma, anaweza akasoma
Ufunuo sura ya 12.
kuanzia mstari wa 7. Niombe unisomee hapo, mtumishi wa Mungu.
Neno la Mungu linasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndiyo.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndiyo.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ndiyo.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Ndiyo.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Anasema ole wa mbingu na bahari, kwa sababu yule ibilisi ametupwa kwenu, kwanza akijua ana wakati mchache, ili apate kuwadanganya wengi. Kwa hiyo ndio kazi ya shetani, kuwadanganya watu, lakini pia kuwapinga watu wa Mungu waliokoka, kuwadanganya walio nje huko hawajaokoka, lakini bado anashindana na kanisa. Wakati shetani akiwa bado hajaasi, yuko karibu na Mungu kama mtumishi mwema kabisa ambaye Mungu amemwamini, kama kiongozi wa sifa, beba nuru. Mahusiano yake yalikuwa mazuri kabisa na Mungu aliyemuumba. Kadri alivyoendelea katika utumishi wake, akafika wakati akajiinua, moyo wake ukainuka, atake kujifananisha na Mungu aliyemuumba, wakati Mungu wetu hafananishwi na mtu yeyote wala na kitu chochote. Sasa yeye ikaingia roho ya kiburi, akaanza kuinuka, ye awe mfano wa Mungu, ikiwezekana awe zaidi ya Mungu aliyemuumba aliyemweka katika nafasi ile. Sasa uasi ulipoingia ndani ya shetani, Mungu kama Mungu akafahamu, na Mungu ndiye anayejua kuliko mtu yeyote. Mungu anaweza akafahamu vita yako kabla hata mchungaji hujamueleza au mume wako hujamwambia chochote. Sasa Mungu alipotazama akaona kitu ambacho kimeingia kwa Lusifa sio kizuri, tayari akaanza kushawishi sehemu ya malaika waungane na yeye, kwamba mnaonaje, Mungu siku zote amekaa pengine katika kiti chake tu, lakini mimi mnaonaje ninavyoshughulika? Mnaonaje wema unaotokana na mimi?
Naposimama kumsifu Mungu huyu, namna Mungu anavyotembea, uwepo wa Mungu unavyotembea, mnaonaje? Akateka theluthi ya malaika. Mungu alipotazama akaona huyu mtu ameshaharibika, la kwa uharibifu huu hastahili kuwepo katika uwepo huu, kwa sababu ataendelea kuvuta wengine na kuwashawishi na wengine, la kuharibu kabisa. Uovu umeshaonekana ndani yake, wanapaswa kushughulikiwa, aondoke hapa, hastahili kuwepo tena katika uwezo huu. Ndipo akamwambia malaika Mikaeli kwamba nimeona kitu ambacho si chema ndani ya Ibilisi. Kwa sasa anaitwa Ibilisi, sasa ameshaasi, mdanganyifu huyu, hastahili kuwepo hapa, anapaswa kushushwa, aondoke hapa katika uwepo wangu. Akamwambia sasa uanze kushughulika la Lusifa ili aondoke. Leo usifikiri shetani hakuelewa, akaelewa kwamba tayari nimeshakosana na Mungu, la Mungu anahitaji niondoke, la mimi sihitaji kuondoka. Kwa hiyo vita vikaanza. Ibilisi hataki kutoka mikononi mwa Mungu, kwenye uwepo wa Mungu. Mungu anamwambia malaika, ondoa, aondoke huyu pamoja na wote waliomsikiliza, hastahili kuwepo, maana hapa ni mahali pa watu walio wema, walio watakatifu. Ndipo sasa Ibilisi akaanzisha vita. Ndio maana maandishi huyu anasema palikuwepo na vita mbinguni kati ya Mikaeli na malaika zake. Wakati Mikaeli anamwambia shetani ondoka, yeye naye akasema siondoki. Wewe ni nani? Wewe na mimi tumefanywa kwa mfano wa Mungu. Sasa wewe utaniamrisha niondoke kama nani? Wewe Ibilisi akakataa. Usifikiri shetani anapenda mtu wa Mungu afike katika malengo fulani, au atoke katika tatizo fulani, au afunguliwe katika kifungo fulani. Shetani siku zote hapendi. La hata hapa wokovu tulionao tumeupata kwa neema ya ajabu, kwa sababu kuna wengine walikuwa natamani na wanatamani kuingia kwenye ufalme huu, hawawezi. Mimi na wewe ni nani? Ni Mungu tu ametuokoa. We shetani hafurahii kutoka mikononi mwake, anatamani urudi kule, na ndio maana anainua vita kumfuatilia mtu wa Mungu, amvunje moyo, amkatishe tamaa, arudi alikotoka. Shetani alipoambiwa ondoke akakataa, akasema siwezi kuondoka. Vita vikaanza kati ya Mikaeli na malaika zake. Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia ushindi upatikane, alisema ndipo akatupwa duniani Ibilisi kwa ushindi wa damu ya mwanakondoo. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi kabisa. Wewe kumbe vita vyovyote hata kama vipo vinaendelea, lakini mpiganaji mkubwa wa vita kwa mtu wa Mungu aliyeokoka ni Mungu tuliye naye, tuliyemwamini, tuliyemfuata. Wewe hata kama vita itainuka kubwa, tunamwamini aliyetuokoa, aliyeshinda vita. Lazima tushindie. Huo ndio wema wa Mungu, kuwashindia watu waliookoka katika maeneo yote. Hata kama Ibilisi ataanzisha vita vikubwa, lakini ushindi upo 100%. Kama vile Ibilisi aliposhushwa, hata kama alianzisha vita na kataa, lakini kwa sababu mamlaka ya kimbingu ina nguvu kuliko mamlaka ya shetani, akashindwa. Wanataka kuzungumza, tunapojifunza neno hili vita, lazima ufahamu vita vipo. Hata kama una namna gani, lazima vita vipo, kwa sababu umeokoka. Wokovu ni vita, lakini pamoja na kwamba vipo vita, hatupaswi kuviogopa vita, tunapaswa kuvikabili vita, halafu tuone ushindi. Na kwa sababu tumemfuata aliyeshinda, Yesu aliyeshinda mauti, kifo na kuzimu, akasema naondoka, lakini kama nilivyoshinda ulimwengu, la ninyi muushinde ulimwengu. Mungu anataka kanisa linaloshinda, kanisa imara, kanisa ambalo lina ujasiri juu ya vita. Wewe ukomavu wa kivita ni wa muhimu kwa mtu aliyeokoka. Wewe mimi asubuhi ya leo linaleta neno la Mungu linalohusu vita, lakini vita hivyo Vinapaswa mtu aliyeokoka akomae katika vita, hata kama vinakuja awe mtu jasiri, halafu ashinde. Apewe makofi Yesu Kristo Mwokozi aliyetuokoa. Apigwe makofi Yesu, kwa sababu yeye ndiye anayeweza kutuvusha kwenye maeneo ya vita. La kila mmoja ana vita yake. Hata mimi nina vita, hata mchungaji wetu mwenyeji ana vita, hata mama mchungaji ana vita. Hata kama mtu mimi huwezi kuiona vita yangu kwa wazi. Tena sisi wachungaji tuna vita ambavyo huwa tukisimama mbele yenu hatuwezi kusema sema. Mshirika anaweza akasimama asema na mimi nimekutana na jambo fulani jamani. Lakini mara nyingi wachungaji tunagugumia ndani kwa ndani, lakini tuna vita vikali, ila tunamfahamu aliyetuokoa na kutuita. Huyo ndiye anayetupigania. Wengine wana vita, wengine vya kupingwa tu. Mtu unaweza ukashangaa unapingwa tu, hiyo ndio vita yako. Unakataliwa tu, au unazushiwa tu neno baya, hiyo nayo ni vita. Lakini we kama uko salama na Mungu, hata kama usikie neno zito gumu baya juu yako, huna haja ya kuogopa, huna haja ya kuachana na Mungu wako. Yaani ndio unatakiwa sasa wewe uongeze bidii ya kumpenda Mungu. Bidii. Kadri vita vinapoinuka kuwa vikubwa, bidii katika Mungu ndipo inatakiwa kuongezeka zaidi. Bidii ya kumpenda Mungu, bidii ya kutumika zaidi, bidii katika kila eneo. Namna vita inavyoongezeka, la Mungu anataka uendelee kupanda kiroho. Unajua vita pia humfanya mtu akomae zaidi kiroho. Japo watu wengi wanaogopa vita, wapendi vita, lakini vita vinamfanya mtu aimarike, kwa sababu ni kipimo cha maisha ya wokovu wa mtu, ni kipimo cha imani ya mtu kwamba anamwaminije Mungu aliyemwokoa. Kwa hiyo vita vilipotokea, Ibilisi alishindwa la akashushwa. Aliposhuka akatangaza vita na ulimwengu sasa. Na ndiyo maana watu wengi wengine wako huko wamekamatwa na Ibilisi. Na ndiye shetani ndiyo mpinzani mkubwa wa kanisa la kweli. Na ndiyo maana anatamani kurudisha nyuma watu wa Mungu waliokoka. Mimi nimeshuhudia watu wengi wa Mungu wakiwa wameokoka, hasa mtu akiwa amesimama vizuri na Mungu, anafuatiliwa sana na Ibilisi. Vita vyake ni vikali, lakini hatupaswi kuvunjika moyo, tunapaswa kuwa majasiri katika vita. Katika kitabu cha Isaya kuna kipengele nimekiandika, Mungu wetu ni Bwana wa vita, yeye ndiyo mpiganaji pamoja na wamchao. Katika Isaya 37 mstari wa kwanza, tasoma kwa hatua hatua, alafu tutaenda Yoshua, tutaenda kumalizia Ufunuo na Efeso. Katika kitabu cha Isaya kipengele kinachosema Mungu ndiye ni Bwana wetu wa vita na ndiye mpiganaji pamoja na wamchao. Yaani unapopigana katika vita, kumbuka Mungu yupo katikati ya wewe, anakusaidia kupigana ile vita. Kwa hiyo hilo lazima ulijue kwamba kumbe unapokwepo vitani hautakiwi kujua uko peke yako. Unatakiwa kujua yuko mtu mwingine ambaye ni zaidi ya wanadamu wote, yule uliyemwamini Mungu anakuwa pamoja na wewe kupigana vile vita. Sasa ukishakuwa na mpiganaji ambaye ni Mungu, vita hivyo lazima ushinde tu, lazima. Na ndio maana nikasema kati ya vita vinapokuwa vinaendelea, inategemea pande mbili, ni yupi ambaye ana nguvu kuliko mwenzake. Sasa mwenye nguvu kuliko mwenzake ndiye atakayeshinda. Kwa hiyo sasa kati ya vita vya mtu aliyeokoka inategemea ni nani aliye na Mungu wa kweli. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu aliyeokoka, kwa sababu ana Mungu wa kweli, lazima ashinde, kwa sababu anayemtetea ni Mungu. Mungu hajawahi kushindwa vita.
Akasimama akasarenda. Ila unaweza ukapita maeneo mengi magumu ukafikiri Mungu ameniacha, lakini Mungu hamwachi mtu wake katika maeneo ya vita. Katika kitabu cha Isaya 37 mstari wa kwanza,
Neno la Mungu linasema,
ndiyo nitakwambia mtumishi wa Mungu utakapofikia.
ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana.
Ndiyo.
Akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani wamejivika nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno ya huyo amiri ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai. Na Bwana Mungu wako atayakemea maneno aliyoyasikia. Basi inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Basi watumishi wa mfalme Hezekia wakaenda kwa Isaya. Isaya akawaambia, mwambieni bwana wenu maneno haya. Bwana asema hivi, usiyaogope maneno uliyoyasikia, ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ndani yake, naye atasikia kivumi na kurudi hata nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Basi yule amiri akarudi akamkuta mfalme wa Ashuru anafanya vita juu ya Libna, kwa maana alikuwa amesikia ya kwamba ameondoka akaacha Lakishi. Naye alisikia habari za Tirhaka mfalme wa Kushi ya kwamba ametoka ili kupigana nawe. Naye aliposikia hayo akatuma wajumbe kwa Hezekia kusema, mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya akisema, asikudanganye Mungu wako unayemtumaini, asikudanganye Mungu wako unayemtumaini akisema, Yerusalemu hautatiwa katika mikono ya mfalme wa Ashuru. Tazama, umesikia habari za mambo yote ambayo wafalme wa Ashuru wamezitenda nchi zote kwa kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka wewe? Je, miungu ya mataifa ambao baba zangu waliwaangamiza wamewaokoa? Gozani na Harani na Resefu na wana wa Adini waliokuwa katika Telasari. Yuko wapi mfalme wa Hamathi na mfalme wa Arpadi na mfalme wa mji wa Sefarvaimu, wa Hena na wa Iva? Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Hezekia akamwomba Bwana akisema, E Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli ukaaye juu ya makerubi, wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako Bwana usikie, funua macho yako Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu aliyopeleka ili kumtukana Mungu aliye hai. Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wameziharibu nchi zote na mashamba yao na kuwatupa miungu yao motoni. Kwa maana hao hawakuwa miungu, bali kazi ya mikono ya wanadamu. Walikuwa miti na mawe, ndiyo sababu wakawaharibu. Basi sasa Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake, falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako.
Amen. Ishi hapo mtumishi wa Mungu, afu baadaye tutaendelea hapo chini kidogo. Mungu akubariki mno. Ukomavu katika vita. Wakati vita vimepamba moto, wakati Hezekia akiwa mfalme, mtumishi wa Mungu, akasikia taarifa za vitisho vya mfalme Senakeribu. Na huyu mfalme alikuwa ameangamiza mataifa mengi kwa vita. Kwa hiyo alikuwa anajulikana kwamba ana uwezo mkubwa wa kivita. La akawa ametafuta namna ya kupigana vita na wafalme, la mfalme Hezekia anayetawala ufalme wa Mungu. Ndipo Senakeribu akatuma ujumbe uende kwa mfalme Hezekia kwamba ajiandae kupigwa Mfalme Hezekia akawatia moyo watumishi wake kwamba ni kweli mfalme huyu Senakeribu anazungumza mambo ambayo ana uhakika nayo, kwa sababu mimi mwenyewe ni shahidi wa kusikia vita ambavyo amepigana, amewashinda wengi, lakini sisi tuna Mungu. Kwa akawatia moyo kwamba sisi tuna Mungu wa kweli. Taarifa zifike kwake kwamba tunamwamini Mungu ambaye tuko naye atatupigania na taifa lake. Kwa taarifa na Yesu kamfikia mfalme Senakeribu. Aliposikia akaanza kumtukana Mungu wa Hezekia. Akatuma ujumbe, mwambieni Hezekia anachojivuna ni kitu gani? Yeye ni kama nani? Ajiulize, mataifa mangapi ambao wamepita mikononi mwangu wakashindwa wote. Mataifa ambayo yana nguvu, watu wana miungu yao wanaiamini, kama ni kufukiza uvumba ili vita washinde, lakini walishinda. Yeye ni nani? Asijitumaini juu ya Mungu huyo anayemwamini, maana mimi nina uwezo mkubwa. Mpeni taarifa Hezekia ajiandae la kuja kupigana naye, la wala hakuna mtu atakayebaki. Wewe vitisho vikamwendea Hezekia kwa matukano mabaya. Huyu mfalme akamdharau Mungu wa Hezekia, kwamba yeye ni nani Hezekia? Huyo Mungu ni nani huyo anayemtumaini? Ana kitu gani huyo? Mimi nina zaidi ya huyo Mungu aliye naye. Asijue Mungu wa Israeli ni Mungu wa uhakika, ni Mungu ambaye ana nguvu, ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. La huyo ndiye namtangaza asubuhi ya leo. Sema amen, mpigie Bwana Yesu makofi. Huyo ndiye tunazungumza habari zake kwamba tunaye, tumeingia kwenye ufalme wake. Hatutakiwi kubabaishwa na shetani la namna zozote za kuturudisha nyuma, maana tunaye aliyeshinda, aliyeumba mbingu na nchi, anaitwa Mungu Baba wa mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, mtawala wa dunia yote, aliyewaumba wasomi na wasiosoma, aliyewafanya matajiri na maskini, aliyetamka tu kwa neno lake kwamba iwepo bahari itengwe na iwepo nchi kavu. Huyo ndiye tuliyemfuata, ni Bwana wa vita, ni mwenye nguvu. Yeye ndiye anapigana vita na watu wake, huwa karibu nao sana kuliko kitu kingine. Tunaye Mungu mwenye nguvu, tunaye Mungu hakika, tunaye Mungu anayeweza, tunaye Mungu anayebomoa ngome, tunaye Mungu anayeondoa kuta zilizowekwa na shetani, halafu watu wake wakapita. Aliwaongoza taifa lake likapita katika bahari ya Shamu, watu wakavuka, adui akaangamia. Huyo ndiye anazungumza, mwenye uwezo wa kupambana vita, ana silaha za kutosha. Na asubuhi ya leo akupe uwezo wa silaha za kushinda, za kupita mahali ambapo wanadamu wengine wanashindwa kupita, lakini wewe upite mahali ambapo hapapitiki. Hezekia aliposikia, na yeye akapeleka taarifa kwa Isaya, anataka ushauri kwa Isaya kwamba nabii, naomba unieleze, yuko mfalme analeta tishio juu ya taifa la Mungu, anamtukana Mungu wa kweli, ila kuache. Hezekia akamtafuta Mungu, anataka ajue hatima ya huyu mtu anayemtisha. Sikia, tunapopambana na vita lazima tumuulize Mungu aliyetuokoa, tuone hatima ya vita vyetu, tuone hatima ya ndoa zetu, tuone hatima ya kazi zetu, tuone hatima ya watoto wetu, tuone hatima ya imani tuliyoifuata. Hezekia akaambiwa, usiogope Hezekia, maana una Bwana wa majeshi mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, asikubabaishe huyo adui. Sikiliza nikwambie, usiogope vita, pambana na vita, kabiliana na vita, maana vita upigani wewe peke yako, unapigana ukiwa pamoja na Mungu aliyekuokoa. Huyo ndiye anayetuwezesha kwenye maeneo yote.
Kwa hiyo ushindi lazima upatikane. Hezekia akaenda akakunjurua waraka ule, akaanza kusoma mbele za Mungu, akaona matukano ya huyu mtu. Alafu Mungu akamtia moyo kupitia kinywa cha nabii Isaya kwamba mimi nitakuwa pamoja na wewe, wala usiogope vita hii. Kabili vita, Mungu atapigana na vita, na wewe utauona mkono wa Mungu. Hebu endelea mtumishi wa Mungu, ule mstari wa 21 nafikiri sio ndio ulikuwa umefika. 21.
Mstari wa 21.
Ndiyo.
Ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, tamko alilolitamka Bwana katika habari zake ndilo hili.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Bikira binti Sayuni anakudharau, anakudhihaki sana.
Ndiyo.
Binti Yerusalemu anatikisa kichwa chake juu yako. Ni nani uliyemshutumu na kumtukana?
Ndiyo.
Umeinua sauti yako juu ya nani? Na kuinua macho yako juu ya mtakatifu wa Israeli.
Ndiyo.
Umemshutumu Bwana kwa watumishi wako, kwa kuwa umesema, kwa wingi wa magari yangu nimepanda juu ya vilele vya milima, mpaka mahali pa ndani ya Lebanoni.
Ndiyo.
Nami nitaikata mierezi yake mirefu, na misunobari yake mizuri, nami nitaingia ndani ya mahali pake palipoinuka, palipo mbali sana, msitu wa shamba lake lizaalo sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimechimba na kunywa maji, na kwa nyayo za miguu yangu nitaikausha mito yote ya Misri. Je, hukusikia? Ni mimi niliyeyatenda hayo tokea zamani, na kuyafanya tokea siku za kale, nikayatimiza sasa.
Ndiyo.
Iwe kazi yako kuangamiza miji yenye boma, ikawe chungu na magofu.
Ndiyo.
Ndiyo sababu wenyeji wao wakawa hawana nguvu, na kufadhaika na kuhangaika, wakawa kama majani ya mashamba, kama miche mibichi, kama majani juu ya dari, kama shamba la ngano kabla halijaiva.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nakujua kuketi kwako na kutoka kwako na kuingia kwako na ghadhabu yako ulionighadhibikia.
Ndiyo.
Kwa sababu ya kunighadhibikia kwako na kwa sababu kutakabari kwako kumefika masikioni mwangu, nitatia kulabu yangu katika pua yako na hatamu yangu midomoni mwako, nami nitakurudisha kwa njia ile ile uliyoijia.
Ndiyo.
Na kwako wewe dalili ndiyo hii: mwaka huu mtakula vitu vimeavyo vyenyewe, na mwaka wa pili mtakula mazao ya mbegu za vitu hivyo.
Ndiyo.
Na mwaka wa tatu pandeni mbegu, kavuneni, mkapande mizabibu katika mashamba, mkale matunda yake.
Ndiyo.
Na mabaki yaliyookoka yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki, nao watakaookoka katika mlima Sayuni.
Ndiyo.
Wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo hayo.
Ndiyo.
Basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hataingia ndani ya mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake.
Ndiyo.
Njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Nami nitaulinda mji huu, niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
Amen. Hebu piga makofi kwa somo hilo zuri, neno hilo. Na pia naongea na Hezekia sasa. Hezekia amemuuliza Mungu, anataka majibu, ajue hatima ya vita ambayo iko mbele yake. Mungu anamtumia nabii Isaya kumtia moyo. Anasema, sikiliza nikwambie Hezekia, Bwana majeshi asema hivi, wewe huna haja ya kuogopa maneno ya Senakeribu, pamoja na kwamba umesikia amepiga mataifa mengine amewashinda. Wewe hutakiwi kuangalia hilo. Wewe unatakiwa kujua kwamba katika vita yako yupo ambaye atapigana katika vita hiyo. Maana kwanza adui yako, kitu cha kwanza amemdharau yule aliyemuumba hata yeye. Kuna maneno yanatia moyo sana pale chini. Anasema sikia nikwambie, huyo mtu, ule mstari wa 30 na Nimeupenda sana huu mstari, ngoja niusome na mimi. Ule wa 34 anasema, njia ile ile aliyoijia kwa njia hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Nami nitakulinda mji huu, nitaulinda mji huu, niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Hayo ndiyo maneno ya Mungu ndani ya mtu aliyeokoka, akiwa katika mazingira ya upinzani wa kila aina, kwamba anapaswa kuelewa jambo moja, kwamba wokovu tulionao, kwanza tulipookoka tu tukatangaza vita, kwa tuko tayari kupigana vita, na kwa sababu hatuko peke yetu, tuna Mungu. Na kama tuna Mungu, basi huyo tuliyemfuata ndiye tunayemtegemea. Na ndio maana inapofika wakati sasa akili zako, akili zangu zimefika mwisho, basi nasimama la msubiri Mungu, kwamba Mungu nahitaji kuona hapa, lafukaje sasa? Mimi nimeshakwambia. Na ndio maana Hezekia alipoona hali imekuwa ngumu, akamwendea Mungu, akasema na Mungu, akamwomba Mungu, akasema nataka nijue, nimeshafahamu taarifa ya vita iliyoko mbele yangu, lakini nataka nijue Mungu, latokaje na fauluje kwenye eneo hili. Hezekia alipomwambia Mungu, Mungu akaingia kazini, akamtumia ujumbe, na ule ujumbe ukamtia moyo Hezekia, akabaki akiwa na imani kubwa, akiwa na ujasiri kwamba sasa Bwana anaenda kupigana mwenyewe, wala hakuna kuogopa tena. Na hata yeye alisimama kuambia pengine wenzake kwamba simameni, Bwana anaenda kupigana na huyu mfalme, hata kama anatisha kwa namna gani, Mungu wetu anaenda kupigana mwenyewe. Leo mimi nimelileta neno la Mungu linalotoka kwa Mungu kwamba vita vyako lazima ukabiliane navyo. Atakayepigana ni Mungu ambaye amekuokoa. Hataonekana adui yako. Yule atakayekuja kwa njia hiyo atarudi kwa njia hiyo hiyo. Akienda kwa waganga wa kienyeji kuhakikisha wewe unaferi katika wokovu, atarudi kwa waganga na kuambia limeshindwa yule mwanamke, limeshindwa kuharibu ndoa yake, limeamua kumwacha, maana Mungu yuko pamoja na wamchao. Siku moja mama moja akaokoka kanisani kwangu pale. Wamama wengi huwa wanapita kwenye mapito magumu. Wamama wana asili ya uvumilivu sana. Hata mimi nafahamu kanisani kwangu, mara nyingi unakuta wakipita kwenye mapito mengi wanakuwa wavumilivu. Tofauti, nisieleweke vibaya, tofauti na sisi wa baba. Baba tuna maamuzi haraka sana. Sasa yule mama akaokoka. Alipookoka akawepo kwenye ndoa za mitara hizi, walikuwa wako wake kama watano, yeye alikuwa mke wa tano. Alipookoka vita vikainuka, mume wake kwanza aliponywa mama yule magonjwa makubwa sana, alikuwa anateseka. Kwa hiyo mume wake akakubali sana, kwa sababu alikuwa ameponywa yule mama. Lakini baadaye akaanza kumwambia lazima uache hii imani. Yule mama akang'ang'ana, akasema hapana, mimi siwezi kuacha. Kwanza mimi nimeshaokoka, nimeshatambua mimi ni wa nani, mimi ni wa Mungu, naomba uniache tu, mimi ni wa Mungu. Sasa vita vikainuka vikali. Yule baba akaondoka akaenda kwa waganga kienyeji. Alipokwenda kwa waganga, yule mganga ana kioo, anasema ana kioo kikubwa. Kwa hiyo ukishasema habari za mtu, anasema nilipokwenda, kwa sababu yule baba alibidi aje mwenyewe. Alikuja akaanza kuzungumza yale. Akamwambia yule mganga kwamba naomba unitazamie wake zangu wote, kwa sababu ninaona mke mmoja anataka kunishinda. Anasema yule mganga akaanza mke wa kwanza. Alipopiga picha, kile kioo kikaleta picha yule mama. Akaongelea habari za yule mama, akaja picha ya pili kwa mke wa pili, wa tatu. Ilipofika Nafasi ya yule mama sasa aliyokoka. Akamwambia sasa amebaki mmoja wa mwisho, na yeye nataka uangalie habari zake. Anasema akiwa mbele ya mganga yule, yule mganga alipoweka kioo chake, alipofanya mambo yake aione sura ya yule mama, kila alichofanya kwanza, cha kwanza aliona giza. Kile kioo chote ilitokea giza nene. Akamuuliza, huyu mke wako ni wa namna gani? Asema ndio maana nimekuletea habari zake, maana ananishinda, ana shida, nataka umtengeneze. Kwa hiyo endelea. Akasema ni mtu wa namna gani? Sema wewe, mimi nataka ujue habari zake wewe mwenyewe. Anasema akarudia. Aliporudia akashangaa kile kioo, akaona moto unatokea kwenye kioo, pa, kikapasuka. Akamuuliza, hivi huyo mama anasali makanisa ya wale watu wanaolia? Akasema ndiyo mlokole, ndio maana akasema hao sisi huwa hatuletewi huku, hao ni watu hatari sana, na kama ameingia huko hutamweza. Bora wewe ukubaliane naye uende kwake, lakini hutamweza. La sisi hatuwawezi, na tunaona huyu mama Mungu wake anatisha, wala sura yake sitaiona, wala sitazungumzia habari zake, siko tayari habari zake, siko tayari kuzungumza habari zake. Hawa wengine mbona nimekuambia kiurahisi tu, lakini nataka nikwambie huyu mama hutamweza, umeshashindwa kama umemruhusu kuingia kwenye hilo kanisa. Sisi tunawajua wachawi, wanatujua kwamba tumeokoka, wanakujua kwamba umeokoka. Hebu mpigie Yesu makofi, kwa sababu Yesu anatuokopa, anatujua. Wanajua maadui zako, wanajua maadui zako, wanajua kwamba hakika una Mungu. Na kama una Mungu, ukisimama vizuri utapigana vita ukiwa hodari. Maana wanajua, wanatikisa tu, wanakutikisa. Na wewe usikubali kuyumbayumba, maana una Mungu anayejulikana mpaka kwa waganga wa kienyeji, mpaka kwa wachawi wanamjua. Kuna viushuhuda vingine tuwe tunasema pengine viwaimarishe, mjue Mungu tuliye naye. Nilisema hata wachungaji tuna vita. Mimi nina vita vingi. Siku moja nimeokoka, bado sio mchungaji. Unafikiri tu sisi wachungaji ndio tunalindwa basi? Mtu yeyote aliyeokoka akijitunza kwa Mungu vizuri analindwa kuliko. Siku hiyo mama moja, bibi moja, ugomvi wake ulikuwa ni katika juhudi nilizokuwa nazo za kazi za mikono. Sema huyu kijana anajifanya anafanya sana kazi huyu, hebu ngoja tupambane naye. Kwa sababu ilikuwa mimi nikiingia kwenye shamba asubuhi nitarudi usiku, niko tayari kuwasha hata tochi, niko hapa nafanya kazi. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi sana. Lakini kupitia kufanya kazi nikawa napata kipato sana. Sasa sikuwa nimeokoka kwanza. Nikawa nashangaa kila ninachopata sifanyi chochote. Sasa nimeokoka, nimeingia kwenye ufalme wa Mungu unaotulinda. Yule bibi akafikiri bado niko kwenye ufalme ule wa giza ambao haumlindi mtu. Kumbe nimempata Bwana wa vita. Nimeokoka. Siku moja naenda shambani, nikashangaa. Nimefika kwenye shamba nikasikia upepo unatoka mashariki. Kulikuwa kuna limbuyu refu, upepo mkubwa. Ulipofika pale kwangu nikashangaa upepo kalizingira mkubwa mno, alafu ukapotea. Lakini hapo nimekea kwa jina la Yesu. Nimeondoka, nafika nyumbani, tunaingia chumbani, anapiga hodi yule bibi. Sema, vipi, kuna kitu gani uliona? Sema, kitu gani vipi? Sema, wewe kijana, acha mambo yako, utaondoka. Unajifanya unafanya. Nikasema, wewe, mimi siondoki, naye Mungu aliye hai.
Nitaondoka kwa jambo gani? Yule mtu kumbe akafanya mawasiliano na wengine wa mbali. Anambia kuna kijana anajifanya anafanya sana kazi na anajifanya ana Mungu sana. Sasa naomba mje mnisaidie. Wakaja wazee wawili. Nakumbuka siku hiyo natoka porini kuchunga, nilikuwa na vindama kama vinne, natoka huko. Nyumba iko jirani ya huyo mtu. Wakaja wazee fulani kutoka mbali tu. Wakaambiwa, mnaiona ile nyumba? Ndio. Mlango uliosimama hivi ndio mlango wenu na ndio mlango wake yeye. Nendeni hapo hapo mkafanye nilichoagiza. Na walikuwa wamekuja wamejipanga wale wazee. Mimi natoka kuchunga, kajua kamefika hapa, nakaribia nyumbani, naona wazee wawili wanaingia kwenye ile nyumba. Nyumba yetu zimezungukwa na nyumba kama nyingi. Wakaingia. Mimi natoka hivi. Mke wangu tulikuwa naye amebeba makuni, ametua kuni, bado amekaa nyumba nyingine ya mdogo wangu kakaa nje. Pale tumefunga kufuli, wale wazee wakaja. Tunawaona na mimi nawaona. Mmoja akapitiliza na kwenda huku aliko mama. Huyu sasa wa pili ambaye ndo alikuwa na hiyo nguvu, akaja akapiga kona, akaanza kwenda kwenye nyumba yangu. Sasa cha ajabu, mlango umefungwa lakini anaenda. Anaenda. Nikasema yule mzee anaenda wapi? Ule mlango si umefungwa? Alafu kuna watu wako mbele, kwa nini asiende kule? Mimi nashangaa na wenzangu wanashangaa. Huyu mwingine akaanza kumuita fulani, njoo huku. Hata asikia anaenda kwenye mlango. Anaenda. Na mimi nasogea. Ghafla alipofika kwenye mlango, kwa sababu kufuli lipo, amefika pale, si Mungu alimpiga upofu. Huyo ndiye Mungu anayetulinda. Yule mzee alipofika pale kwenye mlango nje, tukashangaa akaruka juu. Alipiga kelele tu, akaanguka chali. Alipoanguka chali, povu likaanza kutoka mdomoni. Mimi natoka kule nakimbia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakimbia, kitu gani kimetokea? Hao wengine wameanza kelele, wamemjalia pale. Yule mzee kazirai, ni povu tu ndo linatoka. Kama zaidi ya nusu saa, yule mzee akainuka akakaa. Akasema, Watu wamejaa. Wanasema kuna nini? Akasema nitaongea kesho, naomba mniache nikalale, nitaongea kesho. Wakasema tuambie kitu gani, umeona nini? Sema nitaongea kesho. Mganga mmoja wa kienyeji na yeye alikuja pale akasema, sikiliza, kama unaulizaga nyumba za walokole sisi tunazijua, ndio hizo. Ndio hizo, kama uzijui. Yule mzee akainuka akarudi nyuma na ule mlango akarudi, wakaenda huko na mwenzake wakaenda. Jumla kesho yake wakasafiri. Walipofika kule, kesho yake hiyo alipofika nyumbani akafa ghafla. Akafa. Mungu alikuwa anapigana vita mwenyewe. Nahubiri habari ya ukomavu katika vita, kwa sababu unaweza ukakutana na mazingira ya vita ambavyo unaweza ukasema hapa leo mwisho wangu ni huu. Lakini lazima ujue unaposema mwisho, Mungu ndipo anapoanzia. Ninamwelewa Mungu sana kwamba yeye ndiye Bwana wa vita, ndiye mpiganaji wa vita. Alipigana vita na watu wake wakashinda. Siku moja tunahubiri Kondoa, huko ambako makanisa yetu ni ya shida, na kuna mavijiji utafikiri mawilaya makubwa, injili haijaenea. Wakienda Wakristo wakihubiri tu wanatokea, sema haiwezekani. Mimi nikapelekwa mahali fulani, baba panaitwa Pai, tukapewa kuhubiria sehemu ya serikali. Madhabahu ilikuwa ndefu mno, halafu hapo jirani kuna msikiti. Kwa hiyo akamwambia kiongozi wangu wa Tebe kwamba hapa masharti hakuna kuhubiri mpaka ibada inapokuwa imeisha ya hawa ndugu.
Nyie ndio mwanze mkutano. Akasema sawa. Mji ambao umekamatwa na nguvu za giza. Nimehubiri siku ya kwanza, watu hawana habari. Yaani watu wako huko mnahubiri nyie, hawana habari. Wala hata hawakusikilizi. Wanaona ni kama mmepotea. Watu hata kama hawaji, hawafiki wasikizi, lakini huko wanasikiliza. Neno la Mungu huwa ni mbegu. Sasa siku ya tatu imefika, kulikuwa kuna soko, watu wamejaa sokoni, hawana habari, si tunahubiri. Wakati tunahubiri, akachomoka katikati ya soko mwanamke mmoja. Watu wengine hawamuoni, peke yangu. Mungu akafungua macho ya roho, nikaona mama mmoja anakuja anakimbia mno, amevaa nguo nyeusi ameipitisha hivi, nguo nyeupe ameipitisha hivi, halafu mkono huu ameshika kibuyu, mkono wa kulia anamkia, si wa ng'ombe, si ulikuwa wa nini, anachovya anarusha hivi, huku anakuja kwangu anakimbia. Watu wengine hawaoni, mimi naona, nikafikiri wote wanaona. Yaani kadi ninavyohubiri anachovya. Yaani hapo sasa tuko vitani, ana kwa ana, vita ya kiroho kati ya shetani na Injili. Anachovya, anarusha, anachovya, anarusha, huku anacheza, anakuja, anawanga mchana kabisa, kama sasa kukauka, nifie pale pale ili Mungu aibike. Kumbe tunaye Mungu asiyeaibika. Sasa wakati naendelea, ghafla ikabidi wote wafunguliwe macho, wote, watu wote wakaona kile kituko. Nilishuhudia kelele za ajabu, watu wasema haya, ngoja tuone mlokole. Wanatoka sokoni wanakuja wanakimbia nyuma ya yule mama. Haya, waliokuwa kwenye wanapiga sijui usoro, wote wakaanza kuja wanakimbia. Haya, ngoja tuone leo, ngoja tuone mlokole. Wanashangilia. Shetani anashangilia mtu wa Mungu anapoteseka. Yaani walijua ngoja amalize huyu mlokole. Wanapiga kelele wanakuja. Mimi nikasema Mungu asante, unaniletea watu kwenye mkutano. Asante Mungu. Anapiga ile mama ndo akazidi sasa, anafanya hivi. Ikasema leo itajulikana Mungu wa kweli ni nani. Anarusha, anafanya hivi, anarusha. Anakuja. Yuko vitani, yuko kazini, na Mungu wetu yuko kazini na yeye. Yule mama akaendelea kuja, watu wanapiga kelele, wengine wakaanza vijana, leo tutashuhudia timu ya Yanga na Simba. Unajua ilikuwa vituko siku hiyo, ndio niliona vituko siku ile. Lakini ndipo nimeona Mungu kumbe anapigana vita wazi wazi. Yule mama akachoka, watu macho akaacha kuuza mavitu, watu wakajaa wanakuja wanashangaa tukio. Yule mama anakuja anasogea madhabahuni, na mimi nahubiri, naenda huko, naenda huko, naenda huko. Nikamwambia vijana wangu walikuwa wachache, nikamwambia mwacheni, yuko kazini na Mungu yuko kazini, na mhubiri Yesu. Nasema yuko Mungu aliye hai. Naendelea kumtangaza Mungu aliyeniokoa. Wakati naendelea, yule mama naye anarusha wadudu yake, anakuja akafika mpaka madhabahuni, akarusha ngazi ya kwanza mguu. Kulikuwa kuna ngazi kama tano. Anaendelea kuchota, anarusha. Akarusha mguu wa pili, akarusha ngazi ya tatu, na mimi naenda huko, naenda huko. Akarusha ngazi ya nne. Alipokwenda ngazi ya tano, alirushwa juu kwanza, alirushwa juu, halafu akapiga kelele, akaenda kutua kama huko, hatua kama 20 huko, akaanguka chali, akazimia, pua zake zikaanza kutoa damu. Hiyo historia inaijua mchungaji Elias, maana ndo tulienda naye huko. Povu linatoka mdomoni, watu wote wanasema walokole wachawi yahe, tuko tayari. Waliokoka siku hiyo watu waliokoka watu. Yule mama akazimia, nikasema mwacheni, la atakayemgusa ataona cha moto. Watu wameona hivi alafu wamguse. Kila mmoja anasikiliza injili tu. Nikasema yeye msikilize Mungu anasema nini, huyo mwacheni. Kwa hiyo kila mtu yuko hivi. Yaani pale hakuna mtu. Niliposema wanaotaka kuokoka mikono ilikuwa hivi. Lakini kilichosababisha, Mungu yuko kazini, amepigana vita mwenyewe. Angekuwa sio Mungu wa vita, pale Ningekauka, lakini alituma nguvu ya kutetea vita. Halafu Mungu akawa pamoja na mimi, akatembea na mimi. Sikiliza nikwambie, yupo Mungu mwenye uwezo anatakiwa kuwepo ndani yako. Huyo ndiye tunaye. Yule mama alipokurupuka tulisikia tu tena, alipogeuka hivi mbio yake hatujai kuona. Sijui alipotelea wapi, na mimi nikamsindikiza, nikasema kwa jina la Yesu, Bwana ameshinda vita, nenda. Sasa mtumishi, tunaogopa vichawi tu kwenye kiti chako cha kazi, ukienda unaanza kutetemeka tetemeka. Hamna. Sisi tuna Mungu zaidi ya shetani. Tunaye Mungu. Hezekia akasema sasa tutaona. Hebu malizia mtumishi wa Mungu pale ule mstari wa 36 na 38 nafikiri. Tumalizie hapo.
Basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Waashuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia.
Ndiyo.
Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaenda zake, akarudi Ninawi, akakaa huko. Ikawa alipokuwa akiabudu katika nyumba ya Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shareza wanawe wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararat.
Ndiyo.
Naye Esarhadoni mwanawe akamiliki badala yake.
Barikiwe sana. Senakeribu ambaye alikuwa anatishia watu wa Mungu, anamtishia Hezekia. Mungu sasa akaamua kuingia kati, vita vikaanza. Mungu akatuma malaika kupigana vita, akaua watu wengi. Huyu mfalme na yeye alipoona hali imekuwa mbaya, akakimbilia kumwabudu Mungu wake. Kumbe alikuwa na Mungu wake. Sisi tuna Mungu wetu na shetani naye anaabudiwa kama Mungu kwa watu wanaotutafuta. Lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Akaenda kuabudu huko na yeye wakamwinukiwa, akafa na yeye. Lakini bado Hezekia akaendelea kushinda na taifa la Mungu. Hiyo ndio kazi ya Mungu, kupigana vita na watu waliokoka. Kinachotakiwa mtu wa Mungu afahamu kwamba vita vipo, lakini akomae kwenye eneo la vita. Kama vita vimekuja, basi awe na ujasiri wa kukabiliana navyo, lakini ajue nyuma yake yuko mwenye nguvu anayeweza kumshindia pale anapofika wakati hana uwezo wa kushinda. Anapomwita tu anaingilia kati, halafu anamtoa kwenye lile eneo. Shetani huwa anatutafuta kwa mazingira mengi. Hata mtumishi wa Mungu ukisoma katika kitabu cha Yoshua hapa unaweza ukaandika 10:1-13. Mungu aliingilia kati alipoona taifa la Mungu linapigwa, halafu Ibilisi analeta hali isiyofaa. Mungu akainua mawe kutoka kwake kumsaidia mtumishi wa Mungu kupigana vita kinyume na maadui. Kwa Mungu ana njia nyingi anazoweza kuzitumia kwa kanisa lake. Anachotaka Mungu ni kuona ushindi ndani ya kanisa la Mungu, kwa sababu kanisa la Mungu likishindwa, watu wanalisema tofauti, na Mungu afurahii, hataki kuona aibu, hataki kuaibika. Wewe ni muhimu sana kusimama imara mbele za Mungu la kuvaa silaha zote za kutusaidia wakati wa vita. Wakati wa vita ndio wakati Mungu anahitaji kuona mtu wa Mungu amekomaaje, anamfahamu Mungu. Vita vikiwa vikubwa, kuna wakati mtu anaweza akaona hakuna namna hapa ya kutoka, lakini ndio wakati wa Mungu anataka kufanya jambo jipya hapo. Shetani huwa anatutegea mitego. La Ibilisi akiona ameshindwa hapa, anahamia hapa. Akishindwa kwenye wokovu wako ulionao, kwa sababu unampenda Mungu sana, anahamia pengine kwa watoto. Akishindwa kwa watoto, anahama kwenye ndoa. Akitoka kwenye ndoa akishindwa, anahamia kwenye uchumi. Akishindwa huko, anahamia kama ni mfanyakazi, anakwenda kwenye kazi yako. Anahama anakwenda kwenye afya. Anaenda kusimama, alafu analeta kitu ambacho kinakusababisha wewe usimuone Mungu kwamba anaweza. Uone Mungu hawezi kupigana eneo hili, ameshindwa Mungu. Kuna mengine anaweza, au kuna mambo mengine anafanya kwa wengine, lakini kwangu hawezi. Kumbe ndio wakati wa Ibilisi sasa kuamua kufanya vitu hivyo ili uone Mungu hawezi, Ufanye maamuzi ambayo hayampendezi Mungu. Sisi tunatakiwa kumuona Mungu anaweza, hata kama kuna jambo gumu limechelewa, tunajua limechelewa, lakini wakati ukifika Mungu atatenda jambo, tutatoka, tutakuwa salama. Huo ndio wokovu na ndio msingi wa Mungu maeneo ya vita. Wewe shetani hatuwazii mema. Shetani anapenda wakati wote mtu wa Mungu akosee, ndio wakati wake. Yaani ndio lengo la shetani. Akiona mahusiano yenu mazuri na Mungu, anainua kitu alafu inaonekane Mungu hawezi. Baba moja na mama moja walikuwa wamesimama sana kwenye wokovu, kwa historia ya mchungaji mwenyeji sana. Sasa shetani alipoona kule kusimama kwao na kule kumcha Mungu sana, akaona hapa na wapataje hapa, akainua kikwazo fulani. Ilikuwa Kigoma huko. Mama akawa mjamzito, akashangaa kila inapopita miezi mama hajifungui. Miezi 9 ikafika, imepita hajifungui. Miezi 10 hakuna mtoto. Miezi 11 hakuna mtoto. Mwezi wa 12 hakuna mama hata kujisikia kujifungua. Vita ikainuka ndani. Kwa hiyo inaonekana sasa hizi ni nguvu za giza, twende tu kwa waganga wa kienyeji. Mama akasema, baba, hii ni vita tu, inawezekana, bora twende hospitali. Wakienda wanasema, mbona hali yako tunaiona ni kama nzuri, lakini mtoto hatumuoni. Kwa vita vikainuka. Yule baba akasema, basi nakuacha mimi, naoa mke mwingine. Ibilisi akamtoa kwenye imani, akamwacha mama anaendelea na wokovu, lakini mama akasimama. Sasa wakati nimefika nafanya mkutano ile siku ya Jumapili, mimi sikufahamu. Tumemaliza ibada ya asubuhi, natoka ikiwa sebuleni, mchungaji akaja asema kuna mama wawili wana shida mchungaji. Katoka nikakuta wamama wajawazito wawili. Mmoja akasema, mchungaji, nina mwezi wa 10 sasa sijajifungua, naomba tu uniombee pengine nijifungue. Huyu mama sasa ndo akaanza kuongea, anasema hata jana Jumamosi nimeenda kituo cha afya, walipocheki wakasema sasa ndo tumeshaona kitu ndani ya tumbo lako, lakini huna mtoto, tunaona mdudu tu yuko kwenye tumbo, mdudu. Kwa hiyo wewe Jumatatu unatakiwa uje ufanyiwe operation tutoe huyo mdudu. Ameokoka mama, mdudu ametoka wapi? Na ndio maana ilikuwa ni vita miezi 12 hakuna kujifungua. Lakini shetani ameshafanikiwa na baba ameacha imani kwa sababu ya vita hii. Yule mama akaanza kulia akasema, mchungaji, nimeambiwa kesho nenda kufanywa operation. Sasa naomba uniombee tu ili ninapopasuliwa litoke salama. Nikasema, mama, wewe unaamini una mdudu? Na hiyo ndio shida ya sisi tuliokuwa watumishi wa Mungu. Ikifika wakati mwingine tunashindwa kuweka imani juu ya Mungu. Yule mama akasema, sasa si madaktari wamesema? Sema sawa mama, madaktari wameshasema hivyo, vipimo vimesema. Wewe imani yako unaamini una mdudu tumboni? Akasema ndio mchungaji, si vipimo vinaonyesha. Na ni kweli, kwa sababu vipimo vinaonyesha hivyo. Lakini kumbe ibilisi amepandikiza kitu kingine. Akasema, mama, wewe unaamini una mdudu? Akasema ndio baba mchungaji, nina mdudu, hata vipimo nikakuletea majibu, kuna mdudu. Nikamwambia sasa mama, sikiliza, ni kweli hata vipimo vimesema hivyo, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe umeokoka, una Mungu, mimi siamini kwamba una mdudu. Akasema usiseme hivyo mchungaji. Kageuka mama, siseme hivyo, utakuwa muongo, vipimo vimesema. Nisema mimi sipingani na vipimo, lakini Mungu ananiambia wewe huna mdudu, una mtoto. Asema sasa niombee ili nikienda kupasuliwa. Sema mama, piga magoti. Sema mchungaji, tumuite Mungu juu ya huyu mama. Amekosa matumaini. Ibilisi ameinua vita juu ya vita. Mzee ameacha wokovu, lakini bado Ibilisi ameinua kitu kingine kwamba wewe unaye mdudu. Tukaomba na wale wa mama, nikaomba, tukaomba. Tumemaliza, akasema mama, amini utajifungua salama na utajifungua mtoto. Hii ni vita tu.
Akasema sawa mchungaji, nashukuru. Na yule mwingine akasema mtajifungua. Nikasikia Roho Mtakatifu anaropoka, akasema mtajifungua watoto wa kiume, mtawaita wakina Sambuka. Yaani mimi mhubiri, wabatizeni majina hayo. Neno la kiimani tu. Tukamaliza. Kumbe ile ni vita tu yao. Imeshamtoa na mume wake kwenye imani kwa sababu ya pito la muda mrefu. Tukamaliza mkutano jioni, ulipofika usiku kama saa 7 mimi nikaenda kupanda gari nikaondoka. Tukafika Kahama. Kahama nikakaa kama inafika saa 6 nikasikia simu ya mchungaji inaita. Akasema mchungaji umefika wapi? Nikasema niko Kahama. Akasema I say kuna jambo limetokea huku. Moyo ukaenda pa. Wameshapasuliwa wale wa mama, umetokea mdudu, kuna jambo gani? Nikasema jambo gani mchungaji? Akasema unawakumbuka wale wa mama wawili waliokuja wajawazito? Nikasema ndio. Akasema mchungaji, kuna mambo ya ajabu yametokea. Nikasema mambo gani mchungaji? Hapo nimetega sikio, acha. Lakini bado ndani naamini, si niliomba, si tuna Mungu anayeweza kugeuza jambo. Akasema wale wa mama ilipofika usiku kwa lisali moja kwa pamoja wamejifungua wakiwa nyumbani watoto wa kiume wote. Na hata hapa wapo wanalia, wanasema wanataka kuongea na wewe. Kaambia nashukuru, Mungu awabariki. Ilipita wiki moja tu mzee akaachana na yule kimada akarudi kanisani, anasema nimejua Mungu yupo. Kwa mazingira mengine ibilisi anakuwa anatafuta kitu cha thamani. Wewe unatakiwa kusimama imara, halafu mwishoni Mungu utaona anatokeza mlango. Sasa ni kweli vipimo vinaonyesha mdudu, lakini sisi tunajua sio mdudu, ni Mungu. Mungu ana nguvu kuliko shetani. Wewe vingine vinakuwa ni vita tu. Hata kama umepimwa wanakuambia una shida hii, shida hii, wengi wao wakipatwa wanakufa. Wewe sema mimi sio wakufa, mimi nataka niwe mfano wa watu walioponywa. Taona Mungu anakupa neema. Mimi nataka tuende kumwomba Mungu, lakini nataka nikuachie ujumbe huu kwamba kama mtumishi wa Mungu uliokoka, tambua vita vipo, lakini Mungu anategemea kuona ushindi wako katika eneo hilo. Maana nahitaji kuona watu walioshinda. Na alileta imani ya kushinda, sio ya kushindwa. Mwanzilishi mwenyewe alishinda. Alishinda maneno. Maneno nayo ni vita tu. Unaweza kusema neno moja tu la kukatisha tamaa na ibada ukaacha, na imani ukaacha. Neno moja. Shetani ana silaha nyingi. Unajua vita huwa vinatumika silaha nyingi, kila aina ya silaha, ili tu upatikane ushindi. Na ndivyo alivyo shetani. Haji kwa silaha moja, atakuja kwa silaha ya maneno. Akiona ameshindwa, amesema maneno mpaka anakufikia, lakini bado wewe unasema Yesu ni Bwana. Anasema huyu kwenye maneno hata niseme mimi simwezi. Anapitia jambo fulani, linakuja hilo. Kwa hiyo ana silaha nyingi. Cha msingi wewe ni kuzijua hila zake na kuwa makini. Na ukiwa rohoni mara nyingi lazima utambue hii ni vita. Ikitokea jambo, huwezi kuwa mtu wa haraka kupaniki haraka. Unatulia kwanza, unamuuliza Mungu, hivi jambo hili sababu yake nini? Chanzo chake. Unajua, huyu ni ibilisi. Huyu ni ibilisi, anataka nitenganishe mimi na Mungu. Anataka nigombanishe mimi na kwaya yangu. Anataka nigombanishe na mama yangu mzazi, mama mchungaji. Huyu ni ibilisi. Hapo umemshinda ibilisi. Unashangaa wewe unaonyesha upendo. Ukiona mtu anakuchukia wewe unakwenda kwake kwa amani, kwamba Bwana mimi lile jambo nimeamua kuachilia kabisa. Huo ndio wokovu. Kwa sababu shetani ana silaha nyingi sana za kumtoa mtu katika uwepo wa Mungu.
Na Ibilisi huwa anatafuta nafasi. Ndio maana Biblia inasema msimpe Ibilisi nafasi. Shirika wangu mmoja akaokoka yule mama. Malizia hapo. Yule mama akaokoka, lakini alikuwa na shida kubwa. Wakati mama yake anamleta, alikuwa na jipu ambalo liko hapa. Yule mama sasa hivi ukija, ni mtunza hazina kanisani, utakuta lile alama lipo mpaka leo, lile kidonda lilishaponaka. Lakini alikuwa na donda kubwa ambalo tulipotazama hivi, yani unatazama unaona mpaka vitu vya ndani. Yeye unatazama hivi. Kuna watu wana shida. Kidonda kilikuwa kiponi, wanakwenda hospitali, piga kila aina ya dawa, hakuna kupona. Wenda kwa waganga, hakuna kupona. Wakamleta tumuombee. Yule mama akaokoka. Tulipoomba akafunguliwa. Kile kidonda kikaanza kukauka, kikafunga kabisa. Sasa yule mama alipoona Mungu amemtendea yale mambo, akasimama vizuri sana na Mungu. Akawa muombaji, yuko karibu na Mungu. Amemaliza kama miezi mitatu hivi, mitatu minne, yuko karibu na Mungu, maana alikuwa na mapepo sana, amefunguliwa. Sasa akawa amefunguliwa kabisa na amejazwa Roho Mtakatifu. Siku moja nipo kwenye ibada nikashangaa, nafanya maombi, yule mama akaanguka tena nguvu zile za giza. Nikamuita kabla hatujamwombea afunguliwe, zile pepo zikaanza kusema, sema tumepata nafasi kwa sababu yeye aliruhusu nafasi. Nafasi gani? Anasema alikuwa nyumbani leo, mama yake akamsema sana. Alipomsema sana, yeye akakasirika sana moyoni. Alipokasirika tu tukaingia. Kwa hiyo tumerudi tena. Mimi nishangaa, huyu mama alishafunguliwa. Mwombaji, Roho Mtakatifu alifamfunika, kuna nguvu hizi, alikuwa na maguvu mengi kweli. Kwa nini amerudi? Pengine kuna nafasi. Alimsema sana kwa habari ya kanisani, akachukia. Alipochukia tu pale pale tukaingia. Ndio maana tunamtesa. Nikajua kumbe shetani wanatafuta nafasi, akikukosa maeneo yote atakuja hata kwenye ndoa. Si kwa nini nasukuma kumalizia ushuhuda huu, pengine unaweza kukusaidia. Baba mmoja alikuwa anampenda Mungu, alikuwa ni mchungaji mwenzangu. Alikuwa yuko vizuri tu, sikuwa na mashaka na wokovu wake. Alikuwa karibu na Mungu sana. Tukawa tuko naye, akanishirikisha, tukawa tunaomba kila mwezi maombi ya siku 7 ya kufunga siku 7 kavu. Kwa hiyo nikawa karibu naye sana. Siku moja ghafla akiwa amesimama madhabahuni akaanguka ghafla. Alipoanguka akavunjika mkono. Nilikuwa naye karibu sana. Ikawa kama hali ya kifafa si kifafa. Napigiwa simu kwamba fulani kaanguka, haongei. Nafika hamna tofauti na mtu mwenye kifafa. Mdomo umeenda upande, mkono umevunjika. Na hata hapo nijua ilikuwa ni huruma za Mungu tu, maana tulikuwa tumemaliza kama jana maombi ya siku 7. Hili jambo likatokea. Yaani alikuwa afie pale pale. Nini shida? Baadaye ananiambia, baba, wakati niko madhabahuni naendelea kuhubiri, ghafla litokea jitu jeusi kwenye kona pale, halafu lina kisu, limefanya hivi kisu. Lipotokea tu ghafla nikajikuta napoteza ufahamu. Kapeleka hospitali tukamfunga. Sasa ile baba ikawa kila anaposimama madhabahuni ile hali inakuja. Tuliomba sana, tulichukua muda mrefu tunaomba. Siku moja akaniambia, akasema, nakuomba kijana wangu, kama Mungu atakufunulia kitu chochote juu yangu usinyamaze, niambie. Maana sioni ni mahali gani pengine nimemkosea Mungu. Vita hii maana yake nini? Wewe ukiona chochote wewe niambie. Na mimi niliendelea kumuuliza Mungu sana, shida ni nini Mungu juu ya mtumishi wako? Siku moja tuko kwenye ibada, akatokea dada moja, wamemleta pale kwetu mgonjwa, anatoka Zanzibar. Walikuwa naenda Babayu huku, waliposhuka pale na hali mbaya amepagawa.
Wakasema kuna kanisa hapa huwa wanaombea watu, ngoja tumpeleke. Ilikuwa ibada ya Jumapili. Tuliendelea na ibada, tunaendelea. Alipoingia ile mtoto, wakati nahubiri, anainuka alafu ananionyesha kidole. Anainuka anafanya hivi yule mtoto. Sasa wakati tunaendelea maombezi, pepo zikaripuka. Wakati tunaendelea kuomba, tukasikia inapiga kelele. Yule dada anapiga kelele, ni mgeni kabisa. Piga kelele. Sema mnatuongoza. Mnatuongoza. Wasema mmetoka wapi? Yakaanza kusema mapepo. Alafu baadaye mimi nikajisikia, nikasema ninyi ni pepo, ni roho. Najua mnafahamu. Kuna mtumishi mmoja anateseka. Ninyi mnamfahamu? Sema tunamjua mchungaji fulani. Yakataja jina kabisa. Yule mchungaji hakufanya dhambi yoyote. Hatuamini tu pepo zinaposema kila kitu ni kweli. Lakini siku ile nilijua pepo zina utambuzi wa kuelewa, zinaweza zikasema uongo na zikasema ukweli. Ni mgeni kabisa. Sema yule baba hakufanya chochote, ila iko siku moja ilitokea jambo moja. Mke wake wa kwanza alikuwa amefariki, akamwachia watoto wawili, wameshakuwa wakubwa na ameoa, ana watoto tena watano. Sasa yule mke wake aliyokuwa nayo kwa wakati ule, akasema mtoto wake siku moja alitoka shule ana mahitaji ya shuleni. Alipofika mke wake akasema hapa haitoki hata 100 kwa ajili ya mtoto wako. Aliposema vile, yule baba alikaa sebuleni kutoka saa 2 usiku mpaka saa 9. Aliwaza sana. Alipowaza sana, nguvu za giza zikaja zikamvaa. Niliogopa mno. Akasema vita hata kwenye ndoa vikija ni muhimu sana uwe makini. Kuna mahali ukiona mwenzako amekuwa juu, we kubali kushuka, maana ibilisi hapo yupo. Nikalia sana. Nicho tu ndo kilichotokea kwa yule baba, ndio maana anateseka mpaka leo. Oh. Nilipomaliza ibada nikasema huyu baba alisemaga kama kuna, naenda kuwauliza jambo hili kwamba nidhibitishe ni kweli au la, pengine ndio mateso haya. Nikaenda jioni, nafika nikamwambia baba, nimekuja, uliniambia kama kuna kitu kinatokea nikuulize, nikwambie. Ilikuwa hivi na hivi na hivi, nikasikia hivi, naongea vile, yule baba akaanza kulia. Akaanza kulia, anaita mama mchungaji, mama njoo, njoo haraka tutubu. Hajaniambia ndio au sio, njoo haraka. Anasema mchungaji, ni kweli kabisa, kumbe ndio maana nateseka. Akasema mama, unasikia ile siku ulipozuia pesa za mtoto wangu, nilipowaza sana, kumbe. Nikamuuliza mama, mama akaanza kusema mchungaji, ni kweli, kumbe mimi ndo nimesababisha. Ni kweli kabisa, siku hiyo huyu mzee hakulala. Akasema mliruhusu mlango, adui akaingia. Yule baba alienda mpaka akafa kwa hali ile. Jitahidi sana kuwa makini maeneo ya vita, mwelewe ibilisi, usijue kwamba ni mtu amesababisha, maana ibilisi ana njia nyingi. Ukiwa hodari maeneo yote utashinda. Asubuhi ya leo na mchana wa leo, mimi naomba tumuombe Mungu kwa dakika chache ili Mungu akusaidie. Unaweza ukawa huna vita ya ndoa, lakini una vita maeneo fulani, lakini huko huko unapaswa kuwa jasiri. Unapaswa kuelewa kwamba vita vipo, havitakoma mpaka tunapoondoka, lakini lazima ufahamu wewe ni muhimu, usimame imara ili ushinde.